Meneja wakala wa huduma za misitu halmashauri ya Madaba iliyo chini ya wakala wa misitu Hamisi Ali Gaji amesema pamoja na kupata mafanikio ya kuweza kupanda miche milioni 3 katika eneo la hekta 17,038, changamoto zinazokabili TFS ni wananchi wa kawaida ambao huchoma moto misitu na kujisifu kuwa wana mkono mzuri wa kuchoma misitu.
Kwa jumla kwa maeneo yote tuna hekta 17,000 na mpaka sasa hivi tumepanda jumla ya miche 3,255,000. Lakini pamoja na changamoto zote, changamoto kubwa ambayo ni threat kwa mashamba yote ni changamoto ya moto. Wananchi wa maeneo ya mkoa wa Ruvuma bado elimu ya moto ni tatizo. Kwa maoni yangu nilikuwa nafikiri kuna haja ya kuunganisha nguvu kuanzia mkoa ili tuweze kupambana na hilo swala kwa ukamilifu.
Afisa misitu mkoa wa Ruvuma Afrikana Chale amesema katika kuendeleza upandaji wa miti ya biashara, jumla ya hektari 80 zilitengwa kwa ajili ya kupanda miti katika mkoa wa Ruvuma kwa kushirikiana na wananchi, halmashauri, wakala wa huduma za misitu TFS. Nao wafanyakazi vibarua wa TFS wakiwakilishwa na Gaudesi Tindwa wameshukuru kwa kuwepo mradi huo ambao unawasaidia kusomesha watoto wao.
Ambayo inakuwa funded na serikali na ubalozi wa Finland. Ile miti inakuwa ya kwao na kusaidia kuelimisha jinsi ya kutunza ile miti. Na tumeanza vijiji vya Igawisenga, Ifinga, Wino, Lilondo, Kongotema na Maweso. Baadaye wataenda Nyasa kwenye vijiji vya Liuli kwa ajili ya tiki na baadaye Mpepo. Sasa kuna hii document ambayo kuna kikao tarehe 15 na 16 kwa ajili ya wawekezaji wa nje ambao wanakuja kuangalia fursa ambazo ndo sisi tumeziainisha hapa. Ziko hekta 80,000 kwa mkoa wa Ruvuma. Kuna Tunduru ziko kama 8,000, na Mtumba 7,000, Mbinga 10,000, lakini hapa kwenye halmashauri ya Madaba ndo pana 53,000 ambazo block yenyewe ndo hii hapa tulipo, na ambayo ndo block kubwa.
Kwa kweli huu mradi unatusaidia mambo mengi sana, ikiwepo kuendesha maisha yetu ya kila siku, tusiwe tegemezi kwa wazazi au kwa wengine, kwa waume zao. Tunasaidiana kuendesha maisha, kulinda familia, kusaidia kusomesha watoto.
Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Dr. Bini Satano Mahenge akiwa katika ziara ya kukagua uoteshaji wa miche ya miti kwenye vitalu aliweza kuona miche milioni 3 iliyopandwa na miche milioni 1 ikiwa kwenye kitalu. Ili kulinda miti hiyo, alitoa agizo kwa kuwataka viongozi, serikali na wananchi kulinda miti hiyo isiunguzwe na moto.
Kunatoa wito kwa wanaruvuma wote tuepuke kuchoma moto, lakini nawaagiza viongozi tusimamie, tusiogope, tufuatilie. Kama hawa wameweza kusimamia eneo lao, wameweka vijana wengi wa kuripoti, hata sisi tuangalie kwenye vijiji vyetu kuwa na watu ambao wanatoa taarifa za uharibifu wa mazingira, kulima kwenye vyanzo vya maji, uchomaji moto na kadhalika. Eneo litakalokuwa limeungua, tutawahoji wale wenye eneo ambao kijiji chao kimesajiliwa kwenye lile eneo. Kwa maana hiyo mwenyekiti lazima achunge kitongoji, vitongoji vyote, eneo lao wanalilinda vipi lisichomwe na moto.
Mkoa wa Ruvuma unakabiliwa na changamoto ya jamii ya wafugaji kuingiza mifugo katika hifadhi ya Gesi Masola. Katika hifadhi ya Gesi Masola kuna ng'ombe wapatao 18,403 ambao kwa kiasi kikubwa huharibu maoteo ya miti. Changamoto nyingine ni kukosekana kwa elimu kwa wananchi kwa kutumia majivu kama mbolea ya kuoteshea nafaka. Nikiripoti kutoka hapa Madaba, Adam Nindi, Star TV.